Ama hutaki kuwa na geng yako. Kuna somewhere ambayo mkataba umesema hivyo?
Sidhani kama kuna sehemu iliandika hivyo eti hutaki kuwa na geng yako uruhusiwi kufanya kazi zako mwenyewe. Sidhani. Sidhani. Labda niwe na usaulifu katika akili, lakini sikuona haya maandishi. Na hata kama mkataba unasema hivyo, kuna mkataba wa kusema hivyo. Sio kila aina mkataba mzee wangu. Unaelewa? Kwa sababu mkataba alionipa mimi kwa mwezi ananilipa 100,000. Na ndani ya mwezi wenyewe 100,000.
Subiri kwa mwezi 100,000.
Mimi unapewa 100,000. Hapa najizungumzia mimi. Kwa mwezi ananilipa 100,000.
Chado Master anakulipa kwa mwezi 100,000.
Chado Master huyo niliwaso naye mpaka leo hii anapata shilingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kizuri, lakini ananipa 100,000 kwa mwezi. Je, kwa mwezi napewa 100,000. Nyumbani naacha 10,000 10,000 za kula. By mwezi mzima
Baada ya siku 20.
ni sawa na 300,000. Tuchukue 100,000 ya kwake tuiweke pale, familia imekula. Mimi nimevaa, kodi nimelipa. Kwa nini pia unibane katika riziki ndogo ndogo kupata 20,000, 30,000 za kula, afu tumeaso wote kwenye maisha magumu. Na sio hivyo tu. Katika msanii wake wa kwanza ni mimi. Alianza naye ni mimi. Alishauriwa na aliongea sio na Nifa, wakashauriana mchukue dadi, akaja akanichukua mimi. Tufanye kazi mwanangu, tupambane, tukija kufanikiwa tutapita hapa, tutatoka hapa. Mimi nilikubali kwa sababu lazima nipambane. Sikuwepo duniani tu kukaa kaa kiolela. Mimi mtoto wa kiume. Nikasema yes, tupambane. Lakini mwisho wa siku malipo yake yanakuja kuwa ni 100,000. Kwa hayaja, yani haikutakiwa mimi niwekewe mabano. Kwa hichi ukipata 20,000 tugawane, wewe 10,000 mimi 10,000. Unaelewa? Sio unanipata vizuri?
Sikia, nakuelewa.
Kwa hiyo hicho kitu hata mimi binafsi pia kilikuwa kinaniuma sana. Lakini siwahi kumwambia mtu, wala sikuwahi kuongea kama anavyosema.
Na wala yeye ushaye kumwambia kwamba mzee wangu hicho unachonipa hakitoshi, majukumu ni mengi,
Kuna wakati nishafikia kumwambia, yani ukiachana kuachana 100,000 kulikuwa na 50,000.
kabla kufika 100,000.
Kulianza 50,000. Unaelewa? 50,000 kuna muda anapewa 40,000. Unaelewa? Leo kamekaa vibaya mwanangu, zuia nuna, tunanuna. Imekuja kwenye 100,000 ambayo unasemekana napewa kila mwezi. Na miezi mingi sikupata. Kuna mwezi akwambia leo mambo hayajaenda vizuri, hamna hela. Nashukuru Mungu kwa sababu hata kile ninachokipata kidogo sikuwa na mawazo nacho kama nitakipata.
Lakini hii 100,000 unazungumzia mpo kwenye kazi gani?
Mission Impossible.
Mission Impossible.
Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo tukitazama viwazi wake, kazi ambayo imeenda kwa Chado mpaka muda huu ni Mission Impossible, anakupa 100,000 kwa mwezi.
Yes, nilikuwa napokea 100,000 na hiyo 100,000 yenyewe ndo upate, kuna mwezi, kuna mwezi usipate. Familia inakuangalia. Unaelewa? Hapo hapo katikati hapo kulikuwa na yale maisha ya kambi, kuna wakati chakula kinachelewa kwa wakati, unaelewa? Kiume najiongeza kwa sababu kuna mabanda ya vyakula kibao. Mimi nafika stage na sehemu nakopa, naaminika, nikipata nalipa. Hiyo 100,000 akinipa mimi nenda kulipa madeni. Lakini kuna siku alisha kudaiwa kama 5,000 vya chakula siku mbili. Nilijua kabisa kesho nitapata pesa nitaenda kulipa. Lakini alirudi kwa furaha, mwanangu dadi, oa nimekulipia bwana ile hela yako hivi na hivi. Ulikuwa unadaiwa. Nikamwambia shukrani. Nikajua imetoka mfukoni kwake. Kwenye kupokea mshahara nimepewa 90,000. Nje nilikuwa nadaiwa 5,000. Yeye kanipa 90,000 katika 100,000. Simeelewa? Kuna 5,000 imepotea katikati. Pia nilichukulia ile maisha tu nilivunga. Yeah.
Chado, wewe ni miongoni mwa watu ambao nikiwatazama kwenye Chado Gang ama kwenye familia yenu kiujumla. Wewe ndo msanii ambaye umetoka naye mbali, wewe ndo msanii ambaye naweza nikasema ndio rafiki yake kuliko watu wote. Kwa hiki ambacho kimetokea, kuna namna yote ambayo moyoni tuna ile bias kuweka kwamba sio mwanangu tena, ama kuna namna yote ambayo tuna una chuki binafsi naye, ama tunamwachia Mungu tunaendelea kupambana?
Yaani kiufupi kwenye maisha usimchukie mtu. Mimi namuombea sana mwanangu afike mbali sana. Kwa sababu najua na gang kubwa na mapambano bado marefu. Kuna watu wataka mafanikio. Mimi namuombea sana apate riziki nyingi zaidi ili aweze kukidhi mahitaji yake na mahitaji ya watu wengine. Yalonikuta mimi basi abaki ya kwangu mimi. Kibinadamu hapo sawa.
Una chuki naye?
Sina chuki naye. Sina chuki naye. Na hata watu wanavyozungumzia kwa nini sikuwepo katika pressure. Kipindi tulivyokubaliana katika masuala ya mkataba tunauvunja.
Tufanye kazi kishikaji. Kweli nikaja nikamtumia message, mwanangu, kama ukianza jambo lako tumekubaliana tuwe washikaji tusapotiane. Jambo lako likianza basi usisite kunini? Kuniambia, nitafika. Kweli akaja akanipigia simu, bwana una muda? Nina muda. Siku gani? Nikamwambia muda leo nimeukosa, ila kesho kutwa na nafasi. Akaniambia basi poa, ndakutumia nauli, naomba uje. Nikamwambia poa, ina noma. Nimefika, nimeanza ile pressure, nimepambana nayo. Nakumbuka sini ya mwisho tulibakisha tulikuwa tujaishuti, tukaja kushutia huku Segerea. Na mimi ndo nilikuwa napambana kazi zangu na yeye na mimi nimemsupport sana mpaka pale ilipofikia pressure. Watu wamejiuliza sana kwa nini Alidadi haonekani kwenye pressure. Kichwa nifanya nisionekane kwenye pressure, kuna kitu nilikikosa kibinadamu. Kwa sababu uliposema tusapotiane, mimi nilikuwa first sana uliponipigia simu nikaja kwa spidi. Nikaja nikafanya kazi, napewa comment, nafanya vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amenipa kipaji, nafanya vizuri. Lakini sasa ile siku nakuja kushuti huku Segerea, nikamwambia mwanangu tunashuti hapo. Sini ilikuwa kuna pause ilipigwa. Nikamwambia mwanangu naomba msaada wa community. Hii siku iliniuma sana.
Kwa maana kwamba walau na wewe uinuke kidogo.
Community ni kitu cha kuingia YouTube ukalipost.
Link yako.
Yes. Lakini mchizi aliniambia da mwanangu sasa hivi sina muda, nimebana mambo mengi. Iliniuma sana.
Community tu.
Community tu. Sasa kibinadamu nawezaje tena kuja kusupport ingawa kwamba mimi kitu kidogo tu cha kubonyeza tu, wakati mimi natoa muda wangu nakuja mpaka kwako na lala kambini, umeelewa? Na kambini yenyewe nikienda kuna wakati nauli ya kutoka hapa na bodaboda mpaka Chanika ni 20,000. Lakini mimi kuna bodaboda niliongea naye. Mwanangu wewe, huo unanipeka kwa 15,000 ili hata nikirudi unapata 15 jumla 30. Lakini utakuta naenda dakika ya mwisho wakati wa kurudi anakuambia mwanangu mimi na 10,000 hapa. Mwanangu mimi naenda home, unajua usafiri wa nini pikipiki na sina hela. Ah, mimi sina hela nyingi sasa tutafanyaje? Mwanangu mimi napiga simu, napigia watu wangu nitumie 10,000. Nachukua ile hela na namuongeza bodaboda, lakini tunafichiana si ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona basi kama nashindwa kusaidiwa basi mimi acha niendelee na mambo yangu, kwa sababu mambo yangu pia yanalala. Naenda kumsupport mtu, lakini ile support tu ya community imekuwa shida. Hiyo ndio kitu ambacho kuja kuniuma na nikasema kuwa sitofanya kazi tena Chado Master Gang. Sitofanya tena katika pressure. Yaani nijitoa hapo. Na hapo nilipojitoa siku kama mbili zake nyuma. Kwa sababu siku ya kwanza nilivyoenda akanambia, "Dadi, hii kazi wewe ilikuwa ni ya kwako." Lakini mpaka dakika ya mwisho nikawa nimetaka kumpangia Baga acheze. Lakini mwana Baga humu kama simuelewelewi, lakini wewe ndio unafai, story yote nilikuandikia wewe. Umeelewa? Ndio tukaianza kazi. Lakini siku za katikati nilikuja kusikia maneno na wala sikutaka kuyabeba. Mimi nilisimamia msimamo wangu. Oh, misumari sasa hivi hataki kupita hapa, hapa atakiwa nimchukue Baga nije nimweke. Na kati mara kwanza atakumweka Baga akamtoa niweka mimi. Lakini akataka tena mlete tena nani? Baga mweke mbele. Kwa mimi sikuchukulia vile, ila tu kichwa niuma mimi kuninyima community. Yaani kitu cha kubonyeza bila nguvu. Na kati mimi kwako nakuja kutumia nguvu napoteza muda wangu. Yes.
Mathalan Chado Master akatengua kauli zake akakuomba radhi, akasema sasa yale yote ambayo yalikuwa negative kwa kwenda kwa positive. Tuishi kama zamani mwanangu, tuendeleze gurudumu. Upo tayari kurudi?
Ah, kwa sasa hivi mwanangu nipo busy. Nipo busy. Naomba Mwenyezi Mungu anipambanie. Nilipojitoa sio pabaya. Nayo ni sunna. Kwa sasa hivi nijaribu mimi kupambana kwa sababu naangaliwa na familia, naangaliwa na ndugu. Sasa hivi ukienda nyumbani ndugu anakwambia, "Baba vipi mchele umepungua, mafuta yamepungua, tunafanyaje?" Kumbe kwa Chado unakula 100,000. Hapo hapo wenyewe unga unga mwana maisha yaende. Kwa hiyo ni bora nipambane nilete vitu vizuri kwa mashabiki, na naomba mashabiki zangu mnipokee. Mimi ni kijana naanza kujitafuta.
Tutafika kwenye promo, muda wa promo utakuja. Tumalize ya mwisho. Kuondoka kwako wewe kumefuatana na, yani kabla yako wewe hatukumuona Mr. Manyonga, hatukumuona Hanifa, hatukumuona Cheusi Media, baadaye na wewe tukuoni. Kama kila mtu anaondoka design ile ile tu. Natamani nifahamu hiki kama utakuwa unafahamu chochote kwenye hivi. Ni hili swala la kimoja moja watu wanastuka kwamba maisha yao yanazidi kuenda, pesa wapati, ama tafsiri yake nini?
Hapana, hilo mimi sijui. Mimi najua la kwangu tu mzee wangu. Yeah.
Cheusi mwanao lakini.
Yeah, ni mwanangu. Ni mwanangu lakini yeye mwenyewe pia na ya kwake kabla. Umeelewa? Sitaki kumjajia sana, unajua usimuongelee mtu. Mwenyewe ana kipawa. Cheusi mwenyewe anajiamini, anaweza.
Cheusi ni mwanangu sana, anapambana, anafanya. Yapo niliyasikia, lakini sio itio langu mimi la leo kuongea. Yeah.
Najima naye?
Pia huyo sio mimi. Tuulizane kuhusu mimi. Yes.
Hapakuwa na mawasiliano ya ukaribu yote hata na Najima, sio ndugu yako yule?
Najma mdogo wangu kwenye kazi, ila sio mdogo wangu kidamu. Yeah.
Kwa kweli kwa hilo na bila shaka sidhani kama unaweza ukalijibia hilo, maana lazima nikuulize na kuhusu wewe. Rasmi sasa tuna Misumari Gang. Kitambulisho.
Namshukuru Mungu rasmi na Misumari Gang, na Mwenyezi Mungu amenipa nuru, amenionyesha njia, niongeze mapambano, dua zangu nizizidishe zaidi ninavyozidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Yes. Naamini nitafika. Na gang yangu ipo Misumari Gang, na sikuwa na nia hiyo mara ya kwanza, ilikuwa ni nia tu ya kufanya kazi yangu, lakini ipo katika gang. Lakini kwa vile nimevunjiwa mkataba, nikaambiwa tubaki washikaji tusapotiane, basi ni muda wangu na mimi pia kuonyesha kazi, lazima nifanye kazi ili tupate riziki. Yes.
Mapokezi yapoje sasa kwenye Misumari Gang? Watu wanaelewa ama bado wana ile kwenye comment kwamba Chado Chado Chado?
Namshukuru Mungu, mapokezi mazuri, mazuri sana. Mapokezi mazuri, na bado nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu yazidi kuwa mazuri, niweze kufika mbali mbali mbali, ili kila mtu aliyokuwepo katika genge yangu aweze kunufaika, ajivunie na Misumari Gang. Yes.
Mpaka sasa tupo kwenye Misumari Gang. Tuna nini sasa tuambie mashabiki?
Mashabiki zangu, kilichokuwepo ni kikubwa sana. Tuna kazi nzuri inaitwa Forgive Me, nimeachia kama trailer. Nimeachia trailer, ila kazi yenyewe ndani ya wiki hii huenda Mwenyezi Mungu akanijalia heri inshallah, itaiachia rasmi. Ni kazi nzuri, na nje ya hiyo na kazi nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo mashabiki, ndugu zangu, nawapenda, kazi zetu ni nzuri, usiache kutuangalia. Geng yangu ni Misumari Gang, akaunti yangu ya YouTube ni Mzee wa Misumari. Yaani kuna vitu vingi vizuri. Mimi mtoto wa Kiswahili, kuna vitu vya Kiswahili mpaka utakimbia. Yeah.
Kuna majina yote ambayo tunafahamu ambayo tunao sasa wasanii wapo kwenye Misumari Gang.
Labda Cheusi wa kwanza.
Cheusi ipo kwako?
Cheusi naye mtafutaji, yes, napambana na watafutaji pia.
Familia kabisa.
Cheusi na wasanii wengi tu, wasanii wengi. Natamani watu waje waone kazi ili waweze kuwaona watu husika waliokuwepo. Yeah.
Kuna minsi yote ambayo milango ipo wazi sasa, kama kuna mtu labda anataka atie nguvu, kuna msanii ambaye anataka afanye vyovyote mradi Misumari Gang iende, milango ipo wazi ama?
Tunapokea support, yes. Milango ipo wazi. Mwenye kipaji anakaribishwa, mwenye kutia nguvu ili mradi geng izidi kusonga pia anakaribishwa. Vyote tunavihitaji kwa ajili ya mapambano yazidi kuwa mazuri zaidi. Yeah.
Neno la mwisho la kumalizia, labda chochote ambacho labda sijakuuliza ungetamani uzungumze na Watanzania, mashabiki zako, watu ambao wanaamini ya kwamba mzee Misumari ni mbaya tu kule alipotoka kule, yani ana mabaya ubaya tu, hana jema hata moja yani.
Mimi labda cha kuambia mashabiki zangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu, mtoto mwema. Matendo yangu kwenye movie sio maisha yangu. Maisha yangu halisi ni maisha yenye imani, maisha yenye ukweli, yenye upendo, yenye baraka tele. Kama mliweza kusikia chochote, bifu zozote, kama kuna mtu amesema nimemkosea, kumradhi, naomba msamaha kwenu mpaka kwa muhusika. Na kama kuna mtu yoyote pia labda alihisi labda nimezungumza chochote kibaya, naomba tu anisamehe kwa sababu binadamu huwa tunagafirika, ila sijajua wapi nilipowahi kuteleza. Yes.
Bwana ni mwanangu huyo anaitwa Mzee wa Misumari Ali Dadi, mmoja kati ya watu ambao binafsi kwa mara ya kwanza niliwaona kunako kazi ya Mission Possible, lakini muda huu ana familia yake. Ana wasanii wenzake ambao wamekusanya kwa pamoja wanafanya kazi ya sanaa kwenye moja na mbili ya kuweza kuongoza maisha yao, kwa maana kwamba kuweza kupata chochote kitu, kujipatia riziki. Mengi tumeyazungumza, kubwa zaidi kuhusiana na tuhuma ama kuhusiana na kauli, kuhusiana na maswali ambayo Chado Master alikuwa ameulizwa kutoka kwa mashabiki zake. Yupo wapi Alidadi? Kipi ambacho kimemfanya siwepo? Ameyajibu yote kama ulivyoweza kumsikia Chado Master ambapo amezungumza jana, lakini muda huu mzee wangu mzee wa Misumari naye amezungumza vile ambavyo ama majibu ambayo Chado Master alitakiwa ajibu. Aliyoyafanya ndo hayo kama alivyozungumza yeye na aliyozungumza Chado, kila mtu amezungumza yake. Mwisho kabisa nikwambie, tunaenda kwenye comment hapa, tuambie kwa hiki ambacho kinaendelea muda huu. Haya mabifu mabifu haya, unahisi anajenga sanaa ama inabomoa? Kila kukicha nasikia huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu. Mwisho wa siku mzee wangu ana geng yake, nenda kamsupport, kafanya vile ambavyo unaamini kufanya hivyo utakuwa unamsupport. Nenda ka subscribe YouTube channel yake Mzee wa Misumari, nenda ka like, Nenda ka comment, kafanya chochote kile ili mradi uweze kufanya riziki ya mwanetu ipate kukaa vizuri zaidi. Mimi nikwambie kama ndo mara yako ya kwanza kutazama interview hii kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.